Shirika la ndege Scandinavian Airlines SAS limesema kuwa moja ya ndege zake ililazimika kutua kwa dharura baada ya panya kuonekana akitoka kwenye chakula cha abiria wakati wa safari ya siku ya Jumatano. Ndege hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka mji mkuu wa Norway, Oslo, kwenda Malaga nchini Hispania na ililazimika kutua kwa dharura huko Copenhagen, Denmark. Uamuzi wa kubadili njia ulifuatana na taratibu za kampuni, kwani mnyama huyo mwenye manyoya aliweka usalama hatarini, alisema msemaji wa shirika la ndege Oystein Skimit kwa shirika la habari la AFP. Abiria waliokuwa kwenye ndege hiyo baadaye walisafirishwa kwenda Malaga kwa ndege nyingine. Mashirika ya ndege kwa kawaida huwa na masharti makali kuhusiana na uwepo wa panya kwenye ndege ili kuzuia kukatwa kwa nyaya za umeme. Hili ni jambo nadra sana kutokea, alisema Bwana Skimit. Tuna taratibu maalum kwa hali kama hizi, ikijumuisha mapito na wasambazaji wetu ili kuhakikisha hali hii haijirudii tena. Jail Borstad, ambaye alishuhudia tukio hilo moja kwa moja, aliiambia BBC News Channel kupitia video iliyorekodiwa kwamba panya huyo alitokea kwenye sanduku la chakula ambalo mwanamke aliyekaa karibu naye kwenye ndege alikuwa akifungua. Bwana Borstad alisema hali ilikuwa ya utulivu na watu hawakupatwa na hofu hata kidogo. Hata hivyo, alikiri kwamba alivaa soksi juu ya suruali zake ili panya huyo asipande kwenye miguu yake. Alisema kuwa ingawa safari ilichelewa, iliongezwa masaa machache tu kwenye safari ya awali. Hii ni mara ya pili kwa tukio linalohusiana na wanyama wadogo wa panya kutokea ndani ya wiki moja. Huduma ya treni huko kusini mwa Uingereza ililazimika kusitishwa katikati ya safari baada ya kutelekezwa kwa gari la abiria na skwaro mbili ambapo moja ilikataa kutoka. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.